Kim, of course umepata mtoto na Ibraah, tunatambua lote ama yote. Ni kitu gani ambacho kimekulazimisha wewe kuingia mitandaoni na kuandika vile ukaposti picha ya mtoto Ibraah hivyo?
Ni dukuduku langu lililopo moyoni, ndio maana nikaamua kuposti kitu kama kile, kwa sababu kuna mambo yangu ya operation ambayo nilimwambia Ibraah hajanisikiliza, ndio maana nikaamua kuposti.
Kwenye issue ya operation na vitu vingine, kuna tatizo gani kwenye upande huo?
Kuhusu operation, ni uvimbe tu umenitokea na nimejaribu kwenda hospitali na hospitali wameniambia inahitajika hela.
Okay.
Of course.
Na issue ya mtoto je, Ibraah anahudumia kweli? Anasimama kama baba?
Ndio anahudumia. Kwani mimi kwenye mtandao nimeandika Ibraah hahudumii?
Nimesoma komenti za wadau pale, walio wengi wanasema Ibraah hahudumii, Ibraah ametelekeza mtoto na mamake mpaka ameingia mitandaoni. Hebu iweke clear hii.
Hivi Ibraah unavyomwangalia yule anaweza akatelekeza mtoto? Mbona watu wanashindwa kuelewa? Mimi nimeandika vitu vingine tofauti.
Uliandika nini?
Nimeandika tu akumbuke fadhila.
Fadhila gani ambazo ulikuwa unazihitaji Kim? Akumbuke fadhila zipi?
Fadhila kwa sababu sasa hivi akumbuke mambo ya nyuma.
Mambo gani ambayo unahitaji akumbuke yale ya nyuma? Maana anajaribu pia hata mimi kujaribu kusikiliza kwenye hilo
Mambo tu anajua yeye mwenyewe, anaelewa mambo.
na mambo mliongea ongea,
Mambo private.
kama kujenga nyumba, kununua kiwanja kule,
Hapana. Hapana.
kurudiana hivi, asikusahau, muendelee kama mama na baba.
Kunisahau ni ngumu kunisahau kwa sababu ni mtu ambaye nimemzalia. Hivyo unaweza ukamsahau mwanamke ambaye amekuzalia? Hiyo ni ngumu bro.
Kwa sasa Ibraah anaweza kawa na mahusiano. Kwa upande wako imekaaje?
Ibraah sidhani kama ana mahusiano, sidhani. Sidhani.
Vipi kwa upande wako wewe ambaye ni mama wa mtoto wake?
Kwa upande wangu sasa hivi kila mtu anaangalia maisha yake.
Angalia maisha. Akirudi atakukuta umemsubiri ama atakuta tayari ushaanzisha safari nyingine?
Kusubiri? Si ndio ile unasubiri mwisho wa siku umezeeka. Hiyo ni ngumu.
Wewe tayari ushaanza safari yako tayari.
Bado kwanza we.
Bado umekaa kambi.
Bado.
Ibraah leo, Ibraah nadhani hii pia interview najua unaiona. Akisema narudi atakukuta.
Anikuta wapi? Njia panda?
Okay, kama mama, kama mpenzi, kama mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, ushapata mtu ambaye amekava nafasi yake ama bado uko single? Swala ambalo labda anaweza kana anajiuliza na yeye kule, labda Kim tayari mama wa mtoto wangu ameshapata mrithi wangu.
Sidhani kama atatokea mtu kama Ibraah. Nitakayempenda kama Ibraah, sidhani.
Bado uko single ama bado hajatokea mwenye uwezo wa kupenda kama ambavyo ulikuwa unampenda yeye, ama ambaye mnaweza kupendana kama ambavyo mlikuwa mnapendana?
Hakuna ambaye atatokea kama ambavyo alinipenda Ibraah na kama ambavyo nilimpenda Ibraah.
Ni vitu gani Ibraah alikuwa anafanya kwako ambavyo vinaonesha kabisa yes, upendo ulikuwa ni mkubwa?
Kusema kweli tu mimi nakubali ucheshi wake, maana muda wote alinifanya mtu ambaye niko na furaha.
So ulikuwa ni mtu wa amani kwa sababu ulikuwa naye. Okay, sawa. Anaweza kujitokeza mtu mwingine ambaye ana ucheshi kuliko hata yeye, kwa sababu tunaamini watu wanazidiana. So ucheshi ndio ambao ulikufanya ugande.
Hapana. Haiwezi tokea kama Ibraah.
Kabisa. Inaonyesha bado unampenda sana Ibraah.
Ibraah siwezi kumchukia. Ibraah mtu ambaye amekuzalisha, amekufanya uitwe mama, amekuwekea heshima. Huwezi mchukia maisha buku mpaka unaingia kaburini.
Ukipata nafasi ya kukutana na Ibraah na Ibraah pia kaomba mtoto mwingine na wewe, lipi litakuwa jibu lako?
Mtoto hapo tutadanganyana.
Au uko tayari?
So kama siko tayari, si unajua mtu huwezi, yani kama mimi binafsi sipendi kuzaa eti kila mtoto ana baba yake, hapana. Ingekuwa furaha unazaa na mtu mmoja wewe uliozaa naye, ila kwa Ibraah itakuwa ngumu sababu sasa hivi yuko level nyingine, kwa hiyo ni ngumu kabisa, hilo ni sahau.
Wewe unahisi kwamba level inaweza ikasababisha mshindwe kutafuta mtoto mwingine? Serious kabisa. Unahisi kwa sababu ya level aliyokuwa nayo mnaweza mkashindwa kutafuta mtoto mwingine kama akiamua kurudisha majeshi?
Ndiyo, na hiyo hiyo level ndio iliyotufanya mpaka mimi na Ibraah tukatengana, maana isingekuwa hiyo level mpaka sasa nahisi mapenzi yetu yangedumu na bado tungekuwa watu ambao wenye furaha zaidi, ila hiyo level ndio imetufanya mpaka sasa hivi tupo mbali.
It means kwamba alikuwa busy sana, location anashinda, mtu ambaye hapati muda kupiga story na wewe, ama hiyo level imeletaje utofauti wa wewe na yeye kuendelea kukaa pamoja?
Ni mtu ambaye yuko busy na simkatazi awe busy kwa sababu ni mtu ambaye anatafuta maisha, anatafutia maisha ndugu zake na familia yake. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo ni masuala ya kazi tu ambayo amesababisha mshindwe kukaa pamoja, kukaa karibu. Okay, ulifanikiwa kupata mtoto na ulipata mtoto na yeye. Ulifanikiwa kukutana na ndugu yoyote yule wa Ibraah? Maybe baba, mama, mjomba, shangazi, baba mdogo, watu kama hao ulifanikiwa kukutana nao?
Kaka yake.
Kakake wa tumbo ama kakake brother?
Kaka yake wa tumbo moja.
Ilikuwa ni Dar es Salaam ama wapi?
Hapa hapa Dar.
Na tokea Ibraah amekuwa yuko busy sana, unakosa nafasi ya kuongea naye, ya kuchati naye, hata kukutana naye. Ulishawahi labda kumtafuta kakake?
Kaka yake muda wote tunaongea.
Yeye hana tatizo.
Hana tatizo lolote, ni mtu peace, mtu poa sana, namkubali kinyama nyama sana.
Vipi, ulipata nafasi labda ya kumwambia tatizo lako na yeye pia kwamba Shem bwana, mambo hayako sawa?
Tatizo mwambie muhusika yule. Kusema kweli yule sijawahi kumwambia.
Na unaonaje sasa ukimwambia yeye, kwa sababu yeye anaweza akawa na ukaribu na Ibraah, yani anapiga naye story tu vizuri.
Tajaribu.
Mwanaspiri ni hivyo bwana, anapiga story na Kim, mama wa mtoto wa Ibraah. Kitu gani ambacho kinaweza kawaaminisha watu kwamba labda yule mtoto ni wa Ibraah? Maana watu wanaweza kahisi pia ni scandal imetengenezwa mtandaoni ikaenda hivyo.
Hata picha hawaoni. Kwani wewe bro, ukimwangalia yule mtoto amefanana na nani? Au unahisi ameeditiwa?
Bwana Zuberi bwana ananipiga swali, ananiuliza. Of course mimi nimetazama, yeah, kwa nafasi ambayo nilitazama, lakini kuna watu ambao pia wanaweza kahisi labda maybe ni mtoto wa ndugu yake Ibraah nini, sinajua hiyo yapo.
Jamani, ni swali jepesi sana. Kwa nini simsingizie mtu yoyote? Labda nikamsingizia labda Diamond, Harmonize, labda Country. Nikasema tu Ibraah. Ni swali jepesi tu la kujiuliza.
Okay, maana pia nilikuwa napiga story na Kim. Jina lako nakuwa gumu kidogo kulielezea vizuri. Hebu lielezee vizuri kwa nini liko vile.
Kimeshape. Kipindi cha nyuma watu walikuwa ndo wananiitaga hilo jina Kimeshape kwa sababu nilikuwa na mwili kabla sijajifungua. Nilikuwa na minyama minyama.
So ikawa imepungua kwa sababu ya uzazi. Una lipi la kumwambia Ibraah tukiwa tunamalizia hii interview?
Ibraah akumbuke tu ya nyuma basi.
Yeah, maana nilikuwa na Kim, of course nadhani tumesikia vitu vingi kutoka kwake. Anamwambia Ibraah kumbuke ya nyuma.
Endelea kuwasemea Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza hapa hapa HBTV. Kim, asante.
Asante pia kwa kuja.
Nimwambieje Ibraah nikutane naye?
Ibraah. Sina la kumwambia.
Okay, so mwana Has Billion, endelea kuwasemea Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.